Kwenye kikao na wanahabari mjini Mbale, wakazi hao wamesema uongozi wa kaunti sharti ubadilishwe kwani zaidi ya shilingi milioni 600 hazijulikani ziliko, huku wakazi wakiendelea kutaabika kutafuta huduma mbalimbali.
Now, because of the expenditure the citizens are running, going to courts because of the failure of the assembly, we as a team of Vihiga citizens have decided, hapana, enough is enough. Let us go for the last resort, which is petition the president to suspend the county government of Vihiga using Article 192(1)(b) of the Constitution. That just requires us to lay the facts of the case, collect 10% signatures for 10% of the registered voters, which will be about just under 28,000, and then we present this to the president. He has no choice. Once we present that, he must proceed with the process.
Aidha, wanasema bunge la kaunti hiyo limeshindwa kumng'atua mamlakani gavana Wilbert Ottichilo, hivyo wakaazi kuamua kuchukua njia mbadala ya kufutilia mbali kaunti hiyo.
Our petition here to the citizens, to the president, includes everybody and is going to remove the entire county government. We start afresh. Shilingi milioni kati ya 42 na 45 inatolewa katika kaunti ya Vihiga kila mwezi kupitia kuwalipa, na sio wafanyikazi gushi, ni wapata mshahara gushi, ghost earners, not ghost workers. Tumesema kama wananchi, kulalamika kumetosha, kulia kumetosha, ni wakati sasa wa kufanya kitendo, na kitendo cha kufanya ni kuwaondoa wote.
Hata hivyo, msimamizi wa mawasiliano kwenye kaunti hiyo Victor Wetende amesema gavana anahudumia wakazi wake bila ubaguzi, huku akishikilia kuwa madai hayo hayana ukweli wowote.
Hamna sababu yoyote ya kaunti kuvunjiliwa mbali, licha ya kwamba wana uhuru wa kufanya hivyo ni sawa, tunawaruhusu, lakini kaunti imeshuhudia maendeleo makubwa sana tangu Mheshimiwa Ottichilo akuwe governor mwaka wa 2017 hadi wakati huu. Kwa kipindi cha miaka 4, majuzi tumekuwa tukizindua hapa ICU tangu Kenya ipate uhuru. Vihiga haijawahi kuwa na sadaruki ICU, lakini majuzi tumezindua.
Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Busara na Aman.